Ni jinsi gani ambavyo tungeweza kumtoa yule bwana ambaye tayari alishapelekwa mahabusu, anasubiriwa tu taratibu za kipolisi na kimahakama zichukuliwe kwa ajili yake. Kwa hiyo utaratibu uliokuwepo ulikuwa ni wa kuendelea kututaja na pengine watu wengine wangeweza kukamatwa, japo mimi nisingeweza kukamatwa kwa sababu ya ule uwezo ambao nilikuwa nao.
Yes, basi tumeanza kushambuliana, tukaanza kushambuliana risasi pale. Tumeshambuliana, lakini sisi tunashambuliana huku tukiwa tunaendelea kufanyaje? Kuondoka. Na tunaondoka tunaelekea Burundi, tunampeleka yule bwana Burundi. Na zoezi lote hilo alilokuwa nalisimamia na kuliendesha ni mimi ambaye unanisikiliza sasa hivi. Kwa hiyo tukafanikiwa kumvusha yule bwana mpaka tukamvusha akaelekea zake Burundi. Unaweza ukaona, na najaribu kukukumbusha wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza ambayo umeanza kunitazama na kunisikiliza, ili kusudi uweze kujua kabisa kwamba unayezungumza naye ni nani, lakini pia uweze kuelewa kuwa Mungu naye yuko na uwezo mkubwa kuliko wanadamu. Ni matukio mengi ambayo niliyafanya, mengi makubwa katika nchi hii. Ukiniuliza niliua watu wangapi, nimeshaua watu wangapi, siwezi kupata majibu yoyote kwa sababu nimeua watu wengi kwa mkono wangu, kwa bunduki, lakini kwa uchawi. Nimefanya vitu vingi sana ambavyo kiukweli muda mwingine waga naishia tu kusema na kushukuru Mungu kwa sababu umeniokoa na kuyasamehe yale yote ambayo niliyafanya. Lakini kitu kingine ambacho nilitaka ufahamu kwamba niliendelea sana kwenye mambo ya ujambazi, lakini pia nikajikita kwenye mambo tena ya uchawi, ya ushirikina. Mimi sikuomba kujiunga na uchawi wala wachawi, sikuomba kwamba nahitaji kufanya kazi na ninyi. Hapana. Wachawi wenyewe waliona kwamba ninafaa na ninatosha kufanya nao kazi kutokana na hatua kubwa ambayo tayari nilikuwa nimeshaifikia. Kwa sababu hapo nyuma kama umekuwa ukinifuatilia, nadhani utakuwa umeshajua jinsi gani nilivyoenda kuzimu, ilikuwaje nikaenda kuzimu. Na hapo na huko kuzimu ndiko nilikokutana na wale wanaojiita ni wachungaji, ni maaskofu, ni mashehe, ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Na hayo ndiyo mambo ambayo sasa leo nakuja kukuambia wewe mtazamaji, ili kusudi uweze kujua kabisa kwamba ni watu gani. Pengine ni wachungaji wako, pengine ni maaskofu wako, ni waimbaji ambao hata mimi nilikuwa nasikiliza nyimbo zao, ni wachungaji na mimi nilikuwa nasikiliza mahubiri yao, wengine ni maaskofu na mimi nilikuwa nasikiliza hayo mambo yao nikidhani kwamba wanayoyasema ni mambo ambayo yaliyoko sahihi, lakini kumbe sikujua kwamba ipo nguvu ya ziada ambayo inahusika juu yao. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo sasa nimekuja nizungumze na wewe unanitazama, lakini sio tu nizungumze.
Nazungumza na wewe ili kusudi ujue uweza wa Mungu uko wapi. Nazungumza na wewe unanitazama ili kusudi ujue kabisa kwamba Mungu ndiye yeye anayepaswa kuabudiwa. Lakini uelewe kabisa kwamba wapo watu ambao wamejificha na wamejivisha kofia ya umungu, wanaonekana kwa nje kwamba ni watu wa kawaida, kumbe wapo kwa ajili ya kukutengeneza wewe, kukuandaa wewe, kukufanya kuwa sehemu yao ya wao kufika mbele kwa makafara wanayotoa kwa kupitia wewe ambaye ulikuwa hujui hiki kinachoendelea. Kwa leo nitakupa watu ambao nilikutana nao, waimbaji niliokutana nao, watumishi wanaojiita ni watumishi wa Mungu, maaskofu, wachungaji ambao nilikutana nao, na sio tu kukutana nao, nimefanya nao kazi. Mwanzo nimesema wapo baadhi ya watu ambao sasa hivi hawasikiki tena baada ya mimi kuwa nimeachana nao, wakati ule nikitumikishwa na shetani, ambao tulikuwa tukisikiliza, tukiwasikia, tumefanya misukule, nimerudisha misukule, nimerudisha watu waliopotea,
Mimi nimerudisha, nina uwezo wa kufufua. Kumbe hakuna chochote ambacho kilichokuwa kinafanyika. Na nimekuja kusema haya kwa sababu wapo watu wanaendelea kuwapotesha watu kwamba wana uwezo wa kufanya vitu fulani, kumbe hawana uwezo wa kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo usikae mbali na TV yako, usikae mbali na kitu chochote ambacho kinakufanya usikilize ushuhuda huu. Lakini sio hivyo tu, kuna watu kwa kufahamu haya, kuna watu kwa kunifahamu mimi wanakwenda kufunguliwa, mnakwenda kufunguliwa na kupokea uponyaji wenu ambao pengine mchawi au mganga kienyeji alikuwa anajitahidi kuzuia hayo yasitokee kwako. Kuna watu ndoa zao zimevunjika kwa namna tu ya tofauti. Unajiuliza imekuwaje? Ni nini kimechosababisha? Unashindwa kuelewa. Kumbe kuna nguvu ya ziada ambayo imesababisha hayo mambo yatokee. Lakini pia tu unaweza kujiuliza kwa nini mambo yangu hayaendi? Ni vitu vingi ambavyo utakwenda kuvifahamu kupitia mimi. Lakini kuna watu wanasikia msukule. Msukule ni mtu wa namna gani? Msukule ndio hayo mambo ambayo nilikuwa nayabeba kuyatoa Kigoma na kuyapeleka Dar es Salaam na kuwapa watu ambao walikuwa wanajiita wao ni maaskofu, kwa kuwaaminisha watu kwamba wamewatoa watu na kuwaweka hadharani kwamba ni watu waliokuwa wamekufa. Kumbe ni mimi ndio nilikuwa nikihusika na nikihusishwa na mambo hayo. Na ni kwa nini nilikuwa naweza kupeleka misukule? Natamani nizungumze kidogo, wewe ambaye ndio mwanzo unaanza kutazama TV yako, uweze kunifahamu na uweze kujua kwamba unayeongea naye ni nani, unayezungumza naye ni nani, kwa sababu wapo wengi ambao tayari wamekuwa wakifuatilia na wakitazama sasa ushuhuda huu wataweza kujua kabisa kwamba okay, tunayezungumza naye ni mtu ambaye tunamfahamu. Lakini kwa wewe ambaye unifahamu, ndio maana najitahidi kidogo kukueleza ili kusudi twende sawasawa na uweze kujua kwamba mimi ni mtu wa namna gani. Sasa naomba nikukumbushe tena wewe ambaye unaweza ndio unaanza kufungua sasa TV yako. Mimi majina yangu naitwa Mussa Chessa. Natoka mkoani Kigoma kama nilivyosema hapo mwanzo, na ni mtu ambaye nilitumiwa na shetani sana, kwa sababu unayezungumza naye mimi nimekaa na shetani, nimezungumza na shetani, nimepewa majukumu ya kufanya kazi, sio na mtu mwingine au kupewa masharti na mganga au na nani. Nilifikia level niliyokuwa nimefikia tayari, nikapewa na mwenyewe ambaye ndiye yeye aliyesababisha niwatese wengi sana, na sio mwingine, alijitambulisha kwa jina la Lucifer, ambaye Lucifer ndio shetani mwenyewe. Sasa baada ya kutoka kule, nimesema kwamba sikuomba kujiunga na wachawi. Wachawi walipenda kufanya kazi na mimi na nikakubali, kwa sababu niliamini kwamba ninaweza nikapata maslahi. Na ukumbuke kwamba yote nilikuwa nikiyafanya kwa sababu nilikuwa natafuta wepesi wa maisha yangu, kwamba niweze kuwa mtu wa kukubalika, kueleweka. Sasa katika hali hizo ambazo nilizozipitia zilisababisha sasa kwamba mimi nifikie hatua hii ambayo niliyofikia. Wachawi wakawa wamenifuatilia sana. Ilikuwa ni ngumu kukubaliana na mawazo yao, kwa sababu ujue nilikuwa sijaingia sana huko. Nilikuwa ni mtu wa ushirikina. Nilikuwa ni mtu wa ushirikina, japo mshirikina na mchawi ni watu wanashabiana, lakini sio kiundani zaidi. Kuna utofauti hapo mbele, nitakipata nafasi nitaweza kuelezea. Kwa hiyo wakanifuata, walivyonifuata kwa muda nikawa nimekubaliana nao na nikapelekwa kwa ajili ya kutambulishwa, kuoneshwa katika wale wakubwa ambao walikuwepo ni viongozi wa wachawi wa mkoa wa Kigoma, ambao wengine walikuwa sio wa mkoa wa Kigoma. Kumbuka kikao nilichokutana nacho ni kikao ambacho kwa mara ya kwanza nilikutanishwa, ni kikao ambacho kilikuwa kimekusanya mikoa yote ya ukanda wa magharibi. Kwa hiyo unaweza kukuta nilikutana na wachawi wa maeneo tofauti kwa mara ya kwanza. Na kutokana na udogo niliokuwa nao sasa hivi nimekuwa ni mtu mkubwa kidogo kiumri kama unavyonitazama, lakini wakati naanza hiyo mambo nilikuwa sina umri mkubwa sana.
Na mwili huu ambao Bwana Yesu ameniusafisha na nimekuwa ni mtu ambao unaonekana. Kwa sababu kwa maana hiyo kuna amri zingine zilikuwa zinatolewa kwa wale wachawi kwa ajili ya kunisalimia mimi, kutoa heshima kwangu. Wengine walikuwa wanakataa kutokana na umri niliokuwa nao, ambao pia baadaye walipata shida na mimi niliwaadhibu. Hapo mbele nitawaambia ilikuwaje kama nitakuwa nimepata muda wa kuzungumzia hiyo. Lakini kwa swala la kukubaliana nao, nilikubaliana nao na nikawekwa kwenye kitengo maalum, na vitengo ambavyo nilivyokuwa nimewekwa na nilivyokuwa nikifanyia kazi ndivyo hivyo ambavyo mtazamaji ambaye unanitazama, vinawasumbua watu, vimewatesa watu, vinawaumiza watu. Na kwa sababu Mungu amenitoa kule, kila kazi niliyokuwa nikifanya na kwa kitengo nilichokuwa nacho, ndivyo hivyo ambavyo vinanifanya sasa kwamba watu waendelee kufunguliwa, niendelee kuwafungua, kwa sababu niko na uwezo ambao haijawahi kutokea. Naposema haijawahi kutokea, kwa sababu watu wengi waliokuwa wamefungwa na magonjwa kupooza, waliokuwa wamechukuliwa misukule, waliokuwa wameumizwa na wachawi, wanarudi katika hali yao za kawaida kabisa, kwa sababu yeye Mungu alioniokoa. Muda mwingine nakuwa nikifikiria na nikisema kwamba pengine Mungu aliniachia niyajue hayo mengi yaliyokuwepo, ili baadaye niwe msaada kwa watu ambao wamekwenda kuumizwa na wanaoumizwa kila ambapo itwapo leo. Na namshukuru Mungu kwa sababu watu wanaendelea kufunguliwa kila siku, watu wanaendelea kuponywa kila siku, watu wanaendelea kutoka katika taabu zao kila siku, ndani ya nchi ya Tanzania, lakini nje ya nchi ya Tanzania, kwa sababu yeye Mungu pale ulipo yeye yupo. Sikiliza, nikaanza kufanya kazi na hao wachawi na nikapewa vitengo ambavyo ni vitengo maalum. Vitengo nilivyopewa ni vitengo vya kuwafanya watu kupooza, watu wanapooza. Vitengo vingine nilivyopewa ni kusafirisha misukule. Nilipewa mamlaka, sikiliza, nilipewa mamlaka ya kwamba hakuna mchawi yoyote ambaye angeweza kufanya mpango wa kumuua mtu bila mimi kujua. Lakini mimi ndiyo nilikuwa naisafirisha misukule kutoa Kigoma kuipeleka Dar es Salaam au kuipeleka mikoa mingine yoyote ya Tanzania, kuwauzia watu au kubadilishana na watu kwa kutokana na jinsi ambavyo muhitaji mwenyewe nini alikuwa anahitaji kwa ajili ya msukule anaye anamhitaji. Na hapo katika shughuli hizo za kusafirisha hiyo misukule ndipo nilipokutana sasa na wale waliokuwa wanajiita wana uwezo wa kurudisha watu waliochukuliwa misukule, watu wanaosemekana kwamba walifariki. Ndipo nilipokutana na hao wachungaji, hao maaskofu wanaojiita maaskofu, na kumbe hakuna chochote kilichofanyika kwamba wamerudisha misukule au hawajarudisha misukule. Kumbe ni mimi niliyokuwa nawapatia hayo kwa ajili ya kwenda kuionesha kule, na wanawaaminisha watu kuonekana kwamba wale ndio ndugu wale misukule, kumbe ni dili, yani ni mpango ambao tayari walikuwa wameutengeneza wenyewe. Na mtazamaji unanitazama, sitaki usikilize tu, sitaki uelewe tu kwamba Musa nilikuwa ni mtu wa namna gani. Sitaki ujue kwamba matukio mengi nilikuwa nikiyafanya alafu ubaki hivyo ulivyo. Nahitaji ujue, uelewe na utambue kabisa kwamba aha, kumbe tulikuwa tunapelekwa hivi. Na ukishagundua, haijalishi wewe ni muumini wa huyo mchungaji, haijalishi wewe ni nani katika huyo anayekuongoza na ambaye nilikuwa nafanya naye kazi mimi, pengine wakati sijaokoka mimi ndio nilimpa umaarufu mkubwa mpaka wewe kuendelea kufika pale, kwa sababu ikiwa kama alikuwa anasema kwamba ana uwezo kumtoa mtu aliyokuwa amekufa na kumfufua na kumweka kuwa hai, misukule waliokuwa wamechukuliwa na wachawi kuwarudisha, ndio maana ulipata imani ya kwenda kuabudu katika kanisa lake. Na kumbe sio yeye alikuwa anayafanya, aliyekuwa anayafanya ni mimi ambaye unanisikiliza hapo, na ndio maana nimesema utakwenda kufahamu. Sasa baada ya kuwa nimepewa vitengo hivyo, nimesema nilikuwa najaribu kufafanua, japo sijaanza kuzungumzia sana, nilikuwa nazungumza na wasafirishaje na ni wa maaskofu gani ambao tayari nilikuwa nawapatia hiyo misukule. Nilikuwa tu najaribu kufafanua, lakini utakwenda kuwafahamu. Nilikuwa naeleza tu kwamba ni kazi gani ambazo nilikuwa nazifanya. Kwa hiyo wewe ambaye unayenisikiliza sasa hivi, pengine uko na masaibu ambayo ndio haya ambayo nilikuwa nikiyazungumzia, lakini pia nichukue fursa ya kutangazia ulimwengu mzima kwamba nilisubiri kibali kwa muda mrefu na Mungu ni mwaminifu. Sasa amenipatia kibali hicho ambacho sasa nakwenda kukutangazia wewe unanisikiliza. Ikiwa una wagonjwa, ikiwa wewe ni mgonjwa, ikiwa una matatizo ambayo yamekosa kufunguliwa kwa muda mrefu, ikiwa unateseka kwa muda mrefu, ikiwa unasumbuliwa na wachawi kwa muda mrefu, hujapata mtoto, mambo yako hayaendi, umedhurumiwa, unafanya biashara haziendi, umepooza, umeondokewa na ndugu zako kwa mazingira ya kutatanisha, wewe ambaye tayari unahesabiwa matukio mengi mengi ati kwa sababu huna mtoto, umesumbuka kwa muda mrefu na magonjwa ya aina mbalimbali, haijalishi uko Tanzania, uko nje ya Tanzania au uko wapi, naomba nikutangazie sasa kwamba tayari kituo cha maombi kipo tayari, na wewe popote pale ulipo unaweza ukaja katika mkoa wa Kigoma. Patikana mkoa wa Kigoma, kijiji cha Kazuramimba.